أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وسنادنا ومعلمنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, kipenzi chetu na kipenzi chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekutana tena leo katika jalsa yetu ambayo tumekuwa tukielezea mambo mbalimbali kuhusiana na imani, na tutakumbuka jalsa ya mwisho tulieleza kitu kinachoitwa al-imanu lahul mil'u, imani ina ujazo. Sasa leo tutaeleza al-imanu lahul makani, kwamba imani ina mahala pa kukaa, yaani katika umbile la mwanadamu au mwili wa mwanadamu, imani huwa ina maeneo inayokaa. Kwa leo ndio tutaanzia hapo. Sasa inakaa wapi imani? Fil qalbi, fil qalbi, imani hukaa katika umbo au katika mwili wa mwanadamu, katika moyo. Imani huwa inakaa katika moyo, na ikikaa katika moyo huwa inaleta kitu kinachoitwa adhikri. Ikikaa kwenye moyo wa mwanadamu, imani inaleta adhikri, yani inaleta utajo. Imani ikikaa katika moyo wa mwanadamu anakuwa ni mwingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kukosa kumtaja Mungu mara kwa mara, mara nyingi ni tatizo la imani, kwamba mtu imani yake inakuwa haijakaa katika moyo. Na Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, enyi mlioamini, anasema mlioamini, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Enyi mlioamini, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa tajo nyingi, yaani mumtaje Mungu mara nyingi nyingi. Kwa hiyo tunapata ushahidi kwamba kumbe imani akiwa nayo mtu na ikatulia katika moyo wake, Atakuwa ni mwenye kumtaja Mungu. Ndio Mungu mwenyewe anasema, enyi mlioamini mtajeni Mungu sana. Kwa hiyo imani ikikaa katika moyo inaleta dhikri, inaleta utajo. Hiyo ni moja. Lakini imani pia hukaa wapi katika mwili wa mwanadamu? Fil akli, imani hukaa katika mwili wa mwanadamu kwenye akili yake, na ikikaa kwenye akili inaleta nini? Al-yaqin, inaleta yakini. Na yakini tulizungumza katika jalsa ya mwisho, tulieleza kidogo yakini ni kitu gani. Kwa hiyo imani ikikaa katika akili ya mwanadamu huwa inamletea mtu yakini, na yakini kama tulivyoeleza ni kuyakubali mambo kwa uhakika bila shaka. Tukatoa mifano kwamba Mungu anaahidi kuwaingiza peponi watu watakaofanya matendo mema. Sasa ile kuamini bila shaka kwamba iko pepo Mwenyezi Mungu atawaweka watu watakaofanya matendo mema, hiyo ni yakini. Sasa kutokuwa na shaka kwamba pepo haipo, yani pepo ipo, hauna shaka, hiyo ni yakini. Lakini tukatoa mfano mwingine kwamba Mwenyezi Mungu atawaingiza motoni kama anavyosema kwenye Qur'an, watu waovu atawaingiza katika moto. Sasa kule kukubaliana na hicho kitu kwamba ni kweli watu waovu Mungu atawaingiza motoni na huna shaka na hilo, hiyo ni yakini. Yaani yakini imefananishwa hivyo. Kwa hiyo imani ikikaa kwenye akili ya mtu inampatia kitu kinachoitwa yakini. Lakini jambo la tatu, imani hukaa fil lisani, hukaa katika ulimi. Na imani ikikaa katika ulimi huleta nini? Asidiki, huleta ukweli. Mtu imani yake ikikaa kwenye moyo, kwenye ulimi anakuwa ni mkweli. Na ndio nikawa nazungumza, kuna watu ni waongo, yaani nafikiri asiposema uongo anaumwa, kwa sababu kila anayezungumza naye atamdanganya tu. Anaweza akadanganya anaumwa, anaweza akadanganya ana afya, anaweza akadanganya ana hela, anaweza akadanganya hana kitu. Yaani kila mtu atamdanganya kwa namna yake. Kaishazoea mtu kusema uongo. Na jamanini, tuelewe kwamba katika mambo ambayo yanamuondoshea mtu imani ni uongo, kwa sababu Mtume mwenyewe anasema jiepusheni na kusema uongo, hakika uongo unamtenga mtu mbali na imani. Na ndipo Mtume alipoulizwa ayakdhibu almu'min, hivi muumini anaweza akasema uongo? Akasema la, hawezi muumini akasema uongo. Aidha awe muumini na asiseme uongo, au awe muongo na asiwe muumini. Yaani ukiwa muumini huwezi kuwa muongo, na ukiwa muongo huwezi kuwa muumini. Hayo ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukimuona mtu ni muongo, jua kabisa imani yake haijakaa kwenye ulimi. Somo lililopita, imani yake haijajaa kwenye ulimi. Na watu wanasema uongo, wengine ni swala tano wanaswali, mtu anaswali alafu anasema uongo. Mtu anamdanganya mke wake, anamdanganya mume wake, anamdanganya babake, anamdanganya mamake. Kwa hiyo imani ikikaa katika ulimi huwa inaleta asidiku, inaleta ukweli. Kwa hiyo ukitaka kumpima mtu imani yake imejaa kwenye ulimi, wewe sikiliza, fuatilia tu maneno yake, utajua huyu ana imani imejaa kwenye ulimi au haijajaa. Kwa jambo la mwisho, imani huwa inajaa fil jasadi, inajaa katika mwili au kiwiliwili, inakaa katika kiwiliwili.
Na imani ikikaa katika kiwiliwili inaleta kitu gani? Inaleta attaqwa, inaleta uchamungu, inaleta takwa, uchamungu. Na uchamungu ndio jambo Mungu analisisitiza. Aya nyingi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, enyi mlioamini mcheni Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati, enyi waumini mcheni Mungu ukweli wa kumcha. Maneno mengine anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Mungu na mseme maneno ya kweli. Na aya nyingi zinazungumzia uchamungu. Na uchamungu ndio kufaulu kama tulivyosema, cheo cha tulivyokuwa tunazungumzia cheo cha imani, tukasema aslu taqwa, imani ndio msingi wa uchamungu. Huwezi kuwa mcha Mungu kabla hujakuwa na imani. Lakini tukasema imani ndiyo nguzo ya kufaulu. Si Mungu anasema inna lilmuttaqina mafaza. Ukiwa na imani utafikia ucha Mungu, na ukifikia ucha Mungu utafuzu, utafaulu. Na maneno mengine anasema wattaqullaha la'allakum tuflihun, mcheni Mungu ili mpate kufaulu. Kwa ucha Mungu nani, imani inakufikisha katika kufaulu. Sasa imani ikijaa katika mwili au katika kiwiliwili inaleta ucha Mungu, inaleta takwa. Kwa hivyo inshallah kwa leo, na tumechelewa kuanza kwa sababu tulikuwa na dharura, kuna dharura tulikuwa nayo, tumechelewa kuanza, lakini kwa leo tutakoma hapa katika jalsa yetu, na Allah akitupa taufiki, kesho tutaendelea kama ilivyo ratiba yetu kama kawaida. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Almunawwarah Onlinetv, ujumbe maridhawa.